Wananchi.
Na bwana.
E bwana, gazeti la Mwananchi linaandika ukurasa wake wa mbele, hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma.
Ndio. Eh?
Mbele kwa mbele.
Hii ni kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan, asema serikali inaendelea kujenga na kuhamia Dodoma, aagiza ujengwe mnara wa Mashujaa kubana matumizi.
Ndio hivyo. Ndio.
Hili ni gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele jana.
Ujengewe Dodoma.
Ujengwe pale Dodoma, tafute tena mara baada ya tu ya zile sherehe za Mashujaa, ambapo jana tulimuona mzee aliyepigana vita ya pili ya dunia akiwa na umri wa miaka 102.
Yaani yule ni mimi. Najiona mimi.
Unajiona wewe udongo wako mzuri eh?
Alhamdulillah.
Safi. Sasa akiwa pia kwenye zile sherehe na mara baada ya maagizo yale rais kutoa maagizo, unajua mnara wa Mashujaa huko hapa Mnazi Mmoja Dar es Salaam, katikati ya jiji pale. Sasa rais ameagiza mnara mwingine utafutiwe eneo zuri ujengwe Dodoma.
Ambapo watu wakajua.
Baada ya sherehe zile kumalizika, waziri mkuu na timu yake wakakutana kwa ajili ya kuanza mchakato.
Sawa.
Safi.
Ili kuepusha gharama za kutoka Dodoma tena kuja huku. Danta City.
Ehe. Naam.
Sawa.
Sasa gazeti hili pia linaandika mwanafunzi asimulie
Ndio. Sasa ngoja kwanza hapo kwenye mnara basi sawa. Mimi maki sasa hivi jamani, dunia hii naona barabara zinarekebishwa rekebishwa viraka baadhi ya maeneo. Lakini kila nikiangalia vile vitendea kazi najiuliza hizi ni kampuni zilizokidhi viwango? Eti lami ile inamwagiliwa. Unajua ile dumu la kumwagilia maji bustanini lile lina vitobo vitobo hapa mbele lile, ndio lile linamwagilia lami eti.
Kwenye barabara zetu hizi hapa, wale ambao wanaweka viraka,
Si ubunifu.
Haipingi kama ni kipande kidogo au ni barabara ndefu.
Ubunifu.
Eh?
maana lile gari, kuna ligari la kumwaga lami lile.
Kipande kidogo yani ni kipande kidogo, kama kipande kidogo dumu halina shida.
Ah.
Awe babu unasemaje?
Lakini sasa kama kipande kikubwa
Unataka watumie nini? Hebu tusaidie hapo.
Si ubunifu.
kama ni kipande kidogo
Sipo ile inafanya
Ile sasa ile kwani wana spray ile hawa spray hii.
ipo ya kuspray wewe. Mimi nafuatilia ile vitu.
Lami gani ya kuspray hiyo babu?
Wewe ujue kumbe wewe ujue unajua ufugaji tu. Huku barabarani tuachie.
Na mimi ndo nakuuliza nieleweshe ili nijue.
Wakishachimba hivi, subiri. Wakishachimba hivi kuna kamtambo kadogodogo ambapo kapo kama spray hivi.
Mhm.
Umeona eh? Ile anakufanyia ila kunyolea ndevu. Sasa una mtambo wake kabisa wanawasha sasa wanapuliza pale.
Paka panajaa.
Ile lami inafyonzwa sio mpaka pale. Sio lami kokoto, kuna uji ambao unatangulizwa pale. Umeona sasa Malia kang'ombe.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unazungumzia uji, sasa ule uji sio lami ule.
Ule uji
Lami lazima ikamilike ikiwa na kokoto zake.
Engineer.
sijui kama umenielewa.
soma hiyo.
Ule uji unatanguliwa alafu baadaye ndio
Kumbe uji uji wa kutanguliza.
Mainjinia hao.
inakuja lami. Yaani ni kama
Wazee wameona mengi hawa.
Mainjinia wako site.
ukijenga kwenye ukuta, si inabidi kwanza utie pale maji ili kulainisha ule ukuta ili umande.
Wako site. Tushapigwa. Lami na maji tena.
Umenifahamu?
Hata ukitaka kupiga plaster lazima umwage maji maji kidogo.
Eti mainjinia mko site.
Sasa barabarani barabarani kuna ile rojo ya lami ina mtambo wake ile ya kupulizia.
Wako site. Kuna rojo tena.
Ala.
Wanaweka makimbo.
Okay.
We zungu una utaalamu wa hivi vitu.
Kuna watu wako site.
Sasa bwana.
Kurasa za magazeti.